Nyie watu ambao huwa mnapingaga hii price ya GCV ya dola 314,159 huwa mnatuchanganya kitu kimoja. Yaani mnapinga kila mnapoambiwa, hamtaki kukubali, mnapinga, lakini mnapinga kwa kubezi utaratibu wa cryptocurrency za kawaida. Yaani mnapinga alafu mtu akiuliza kwa nini, maelezo yenu na hoja zenu zote zina bezi kwenye mfumo huu wa kawaida, utaratibu wa kawaida ambao kila token umekuwa ukiingia ukitumia. Yaani ukitumia utaratibu wa kawaida ule ambao ni crypto zote huwa zinawekewa liquidity. Umeona, yani ni crypto za liquidity, umenielewa? Lakini pia huwa zinaingia kwa muundo mmoja tu, umenielewa? Ehe, yani crypto zote toka inaanza crypto, mambo ya cryptocurrency haya zote huwa zinaingia kwa mfumo mmoja, kwa muundo mmoja. Zote huwa ni liquidity token au coins, lakini pia huwa zinaingia kwa muundo mmoja. Lakini nyinyi mnaambiwa kwamba coin Pi ni non conformist. Umeelewa? Yani non conformist, haitatumia utaratibu wa kawaida, eh? Hapo kwa nini huwa hamna jibu hapo? Yaani kwa nini hamtaki kupaelewaga hapo? Au wakisema non conformist, nyinyi huwa mnaelewaga vipi? Mnaelewaga nini kwenye hilo? Mbona kwenye kukubali kwenye kupinga kwenu hii price ya GCV, mbona huwa hamliongelei hilo kwamba hii Pi is a non-conformist? Kwa nini hamuongelei hilo? Kwa nini hamlipingi hilo kwa hoja, mkaweka hoja zenu hapa tukazisikia, eh? Lakini ukiondoa hilo la kwanza, la pili ni kwamba Pi haingii kwa mfumo wa liquidity. Maana liquidity ndo ina ikiwekwa huko coin ishalistiwa huko, ndo ina compete, yani ina compete na changamoto zote zilizoko huko sokoni. Yani ile market force of demand and supply ndo inafanya soko linakuwa. Lakini Pi haijaingia kwa hiyo mambo ya liquidity hayo, na nyinyi wenyewe mnaona haina hayo mambo ya liquidity. Yani sio liquidity token, ni utility token. Utility token au coin. Mnaelewa? Haya, hebu zungumzeni na hapo, pingeni hoja hapo, hebu leteni hoja zenu kwa kupinga hiyo price ya GCV mkibezi kwenye hayo mambo mawili. Tuaminisheni hapo, hebu tupeni maelezo ya kupinga hiyo GCV na kutuamisha kwamba haiwezi kufika hiyo dola 314,159 kwa sababu zenu mtakazo zi mention hapo, huku mkibezi kwenye hayo mambo mawili kwamba jambo la kwanza ni nani conformist token au coin, la pili haitumii liquidity, yenyewe ni utility token. Hebu njooni tuelezeni sasa hoja zenu mkibezi kwenye hayo mambo mawili ili tuweze kuamini kwamba kumbe kwa hayo maelezo mnayosema kweli haiwezi kuwa na bei hiyo ya dola 314,159. Hebu njooni basi mtueleze tuamini. Maana naona huwa mnapinga tu mnapinga tu, lakini hamji na hoja za kutueleza tukaelewa tukaamini kwamba kwa hiyo sababu ya kwamba Pi ni non conformist haiwezi kufika dola 314,159 kwa sababu moja mbili tatu, la kwanza. Lakini la pili kwamba Pi kwa sababu haijawekewa liquidity, yani haina mambo ya mfumo wa liquidity, kwa hiyo nayo kwa sababu hiyo sababu, kwa sababu moja mbili tatu nne haiwezi kuwa na hiyo price ya dola 314,159. Hamjaja, njoo nayo au mtueleze ili tuamini tuelewe sasa, na nyinyi tuweze kuwaelewa. Yaani sio tu mnapinga alafu mkipinga mnapinga kwa maelezo ya ule taratibu wa token za kawaida. Umeona? Yaani hapa kwa kweli hatuelewagi. Yaani kila kitu mnakataa mnakataa, alafu mkiulizwa sababu mnaelezea kwa zile sababu za kawaida za token ya kawaida na ile mfumo wa kawaida ambao coin zote unazitumia, wakati kumeshaambiwa kwamba hii haitotumia mfumo wa kawaida.
Haitotumia mfumo wa kawaida na wala haiendani na hizo taratibu za kawaida na wala haitumii liquidity, yaani inatumia utility, lakini bado hamtuelezi maelezo yaliyonyooka. Kwa nini? Kwa nini yani? Hebu fanyeni hayo mlioyasema hayo, alafu mje hapa na nini tuwaelewe. Maana tunachotaka ni kujua ukweli, umenielewa? Sisi tunataka ukweli na nyinyi pia najua mnataka ukweli. Sasa tukiwasikiliza core team na watu walioko ndani huko wanaotupa taarifa za ndani huko, sababu zao wanazieleza, tunaziona, umeona eh? Tunaziona. Sasa nyinyi hamtuelezi sababu tukaziona, eh? Hatuelewi. Ndio maana tunakuwa hatuwaelewi na tu kama vile hatuamini. Sasa hebu njooni sababu zinazoeleweka ili tuweze kuamini kwamba kweli haiwezi kuwa na bei na price ya dola 314,159, kama ambavyo tunawaelewa hawa wanaotuambia itakuja na bei ya dola 314,159 kwa hizo sababu zao ambazo wametutajia huko. Umeona? Sasa na nyinyi njoo na hizo sababu zenu ambazo mnaona kwamba haiwezi kuwa na hiyo dola 314,159 ili tuzione na sisi tuzielewe.
Yaani mimi nachokiona wewe hapo ndugu yangu ndo unakomaa fuvu tu, yani unakomaa fuvu, hutaki kuelewa. Hamna anayebisha kuhusiana na cryptocurrency ya zamani, na wote tumesoma na wote na wengi wetu tuna hold, si unanielewa eh? Na wengi tuna hold na wote tunajua kufanya analysis na kila kitu, kuanzia on chain analysis, kuanzia mambo ya tokenomics, mambo ya sentiment, kila kitu, unanielewa? Hamna aliyebeza, lakini lazima utambue mwanangu, vitu havipo static, vitu havipo static, yani vitu vipo dynamic, vitu vinabadilika, si unanielewa? Hata hiyo Bitcoin unaosema wewe ilikuja, lakini lengo kubwa la Bitcoin ilikuwa ni nini? Ilikuwa itumike kama utility coin, lakini hakuweza kufikia malengo. Hii Pi inayokuja hii imekuja kwa lengo la, yani itumike kama pesa ya manunuzi, si unanielewa hicho kitu? Na tatizo lenu nyinyi mmekalili kwamba kila kitu kinafata liquidity. No, not everything inafata liquidity. Hii imekuja kama pesa, kama pesa inatumika kama pesa, lakini inatumika kama cryptocurrency. This one does not need a pressure of demand and supply in the market, my brother. Hii unaichukua nenda moja kwa moja kununua nini? Kununua pesa, kununua bidhaa, si unanielewa? Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Unavyoona kwamba hii imeingia kwenye masoko, imeingia kwenye masoko kama ni kuconform au kucomply na sheria za SEC kwamba lazima ipite sehemu fulani, na ndio maana unaona ipo kwenye masoko. Lakini niambie ni wangapi ambao wanatumika katika kutrade hii? Na ndio maana mpaka leo unaona bado watu wana mine, si unanielewa ndugu yangu? Usione kama Bitcoin ilianza na zero point ngapi sijui, ukajua na hii kwamba itaanza na hiyo, si unanielewa? Hii bei yake imewekwa kabisa na kwenye blockchain na hatulinganishi na hii, lakini lazima ujue kwamba kila kitu kinaenda mbele. Wewe tatizo lako umekalili, yaani watu wengi sana mliosoma blockchain zamani wakati zinaingiaingia, yani mmekalili, yani kwamba hivi vitu haviwezi nini, haviwezi kubadilika. Things change my brother, usikalili tu, si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo ndo hivyo.
Bro, mbona sijakuelewa hapo? Unakubaliana na mimi, unapingana na mimi eh? Mbona sikuelewi hapo? Wewe sikiliza hicho voice note ambayo nimeisema hapo, naongea nini, yaani nauliza nini na wewe unanijibu nini? Mimi nimeuliza wale wanaopinga hiyo GCV waje na sababu zao, yaani kwamba wale huwa wanapinga tu lakini hawatupi sababu, yaani sababu zao wanazozisema wanasema zile sababu za kubezi kwenye mfumo wa taratibu za token zote zile ambazo zimekuja kwa mfumo wa liquidity, sio wanabezi huko. Lakini nikawauliza mbona kuna sababu ya kwamba hii ni nani conformist, mbona huwa mna ignore, mbona hamji na maelezo hapa? Na hii sababu ya kwamba hii ni utility coin, mbona huwa hamji na maelezo hapa? Halafu mkapinga mkaweka sababu moja mbili tatu kwamba hii Pi kwa haiwezi kuja na bei hiyo ya GCV kwa sababu moja mbili tatu. Mimi ndo nilichouliza hapa. Sasa wewe unanipinga, unanisapoti au?
Hebu elewa vizuri voice note yangu alafu ndo ujibu. Usikurupuke tu unakuja unajibu jibu. Alafu unaniambia sijui nakaza fuvu wakati kumbe naona unachokiongea ni kama kicho hicho nachokisema mimi. Eh? Hebu sikiza vizuri voice note yangu vizuri alafu ndo unijibu. Umeona eh? Yaani ndo hicho yani. Na yani mentors wanatumia nguvu nyingi sana kupinga GCV. Lakini they have no evidence, they have no supporting statement ambazo zina yani convincing kuweza kusema kwamba yes, for this reason tuna agree kwamba kweli haiwezi kuwa na hiyo price ya GCV. Hawana. Unaelewa? Yani mentors wengi wanapinga wanapinga, lakini wanabase kwenye utaratibu ule ule wa coin zote zinavyoingia nazo unaotumia, lakini pale imeshasema yani haitumii utaratibu huo huko, na ambapo wenyewe tumeona pia eh. Lakini wameshasema pia hii sio liquidity token wala coin, sio liquidity token coin hii, umeona? Lakini sasa wao wanakazana kila wanachopinga anapinga, alafu anakuja na kueleza kwenye maelezo yale ukiangalia sijui total supply hiyo sijui price yake, kwa hiyo haiwezi kuita bust, itakuwa ni token ya pekee, hakuna. Sasa wao wamekwambia hawatatumia utaratibu huo, na wala hii sio token ya liquidity, haitumii muundo wa liquidity huo, wenyewe wanatumia utaratibu mwingine kabisa. Umeelewa? Sasa hapo hawana majibu hawana majibu, hawana majibu kwenye hilo. Yaani wanakuja tu, ukiwaambia hivyo wanakaa kimya, hakuna kitu cha wanaishia hapo. Umeona? Wanaishiaga hapo. Sasa unajiuliza hawa mbona wanakazana tu kusema hivyo, lakini hawatupi majibu hivi eh? Kwa sababu ukiangalia yani sawa, kwa maelezo wanayosema au core team eh? Neno stable token unajua lina maana kubwa sana, unaelewa? Lina maana kubwa sana, lakini stable ianzie wapi eh? Stable ianzie juu, yani stable kwa bei kubwa kabisa, stable kwa bei ndogo eh? Yani hapo maarifa nafikiri kwenye hili yamejificha kwenye maana ya neno stable, na ni kwa nini iwe stable katika hiyo price ya juu hivyo, kwa nini? Umeelewa? Hapo ndo kuna maana hapo, na hapo ndo kuna siri ya kwa nini ianze na GCV ya nini na price ya GCV ya dola 310,000 na ngapi stable. Hapo nahisi ndo kuna maelezo ambayo kwa kweli yanahitaji IQ kubwa kidogo kuelewa na sio tu IQ kubwa, lakini nafikiri yanahitaji data exposure kubwa ya mambo ya uchumi na nini na focus kubwa sana, ambao kwamba bwana, kwa mahesabu yalivyo na labda kwa experience ilivyo, au labda kwa hivi kwamba inatakiwa iwe hivi hivi na hivi, kwa idadi ya watu, sijui kwa idadi ya kwa jinsi uchumi unavyokuwa, sijui kuhusisha mambo ya inflation, sijui kucontrol hiki kiwe hivi labda, yani hivyo nahisi hapo hapo kwenye hilo neno stable stable, alafu iwe stable kwa bei kubwa namna hiyo. Hapo ndo kuna maelezo hapo, kuna madini ambayo nafikiri yamejificha sana, ambayo yanahitaji kwa kweli uelewa mkubwa, yanahitaji data ambazo nafikiri wengi hatuna lakini pia nafikiri yanahitaji focus kubwa sana ambayo nafikiri wale wenye uwezo tu wa pekee wale au wenye muda waliofanyia kazi ndo wanaweza kujua kwamba kwa focus ya miaka ijayo ya kizazi kinachokuja au na mabadiliko yanayokuja, kwa hiyo inabidi iwe hivi. Hapo nafikiri ndo panahitaji maelezo kwamba hilo neno stable, tena stable yenyewe katika price kubwa hivyo, maelezo yaliyomo humo, knowledge zilizomo humo, vitu vilivyojificha humo, nafikiri ndio vinaweza vikatoa ukweli na uhalisia wa sababu kwamba kwa nini iwe na GCV hiyo.